Madawa ya kulevya. Nikwambie hata kama ni kweli, tuseme basi ni kweli. Wale watu umewaita kwenye television waje Ijumaa wanione kwa sababu wanashughulika na madawa ya kulevya, si ndio? Umewaita hivyo. Ukiwaita hivyo alafu wana madawa ya kulevya nyumbani, wataendelea kuyatunza nyumbani? Hebu utumie akili kwamba umewaita kwenye television kwamba fulani na fulani wana madawa ya kulevya, sasa Ijumaa waje wanione. Wanakaa siku, wanakaa Jumatano wapo, Alhamisi wapo, eti madawa ya kulevya wameacha ndani, alafu wanakwenda kituo cha polisi wameacha ndani, tunakwenda kumuona mheshimiwa mkuu wa mkoa. Madawa yatakuwa yamo ndani. Ninakuonyesha kwamba juhudi hizi za mkuu wa mkoa sio za madawa. Juhudi hizi ni kwa kuchafua majina ya baadhi ya watu kwa ajili ya shughuli zake. Unanielewa eh? Ila mimi ni kama mbegu kwenye mambo, kwenye vitu ambavyo sijaribu kuvizika ni mbegu. Ukinizika ukanifukia na udongo, mimi ni mbegu. Baada ya mwaka mzima utakuta mti na matunda yake yamekaa pale. Kwa hiyo nitoe ushauri sasa kadha wa kadha. Kwanza, namba moja, nampongeza Mheshimiwa Rais sana kwa juhudi za watu wa ofisi yake kufuatilia ukweli na uhakika wa mambo haya, na wamefika mahala walipofika. Nampongeza sana. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais asiache kuamini vijana. Mheshimiwa Rais asiache kuamini vijana kwa sababu ya kijana mmoja aliyeharibu. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, ninakuomba sana. Kuna wale watu wengine ambao nilikuwa nao ambao ni wafanya biashara, ni watu ambao nao wamekamatwa kama mimi nilivyokamatwa, wametangazwa kama mimi nilivyotangazwa, na bado nimewaacha ndani. Nilitoka pale mimi tu na mtu mwingine na watu wawili wengine nimewaacha pale ndani. Mheshimiwa Rais, naomba uangalie macho ya watu hao kwa huruma. Inawezekana na wao ni kama mimi, basi na wao wapeleke wakapimwe kama nilivyopimwa mimi. Na wao kama wamekosa basi wapeleke mahakamani badala ya kukaa kwenye giza chini kule. Mheshimiwa Rais, nakuomba, hawa ni watu wako, wameonewa na mtu aliye chini yako. Mimi kwa niaba yao ninakata rufaa kwako. Naomba uwahurumie, naomba ufuatilie kwa makini sana na wao watoke pale. Na kama kweli wamefanya, uchunguzi ufanyike, wapelekwe mahakamani na sheria ichukue mkondo wake. Naomba sana. Jambo lingine, kama nilivyosema, nawaombea hao polisi, kwa sababu wao ni sehemu ya serikali, hawawezi kulalamika. Naombea hao polisi waangalie kwa macho ya huruma kwamba huyu huyu aliyenisingizia mimi na imeonekana sio, ndio huyo huyo aliyewasingizia polisi. Je, haiwezi kuwa na wao sio? Kama kuna uchunguzi basi waende nyumbani, kwa sababu ni waajiriwa wa jeshi la polisi, watakimbia wapi? Uchunguzi uendelee pole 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 na iende vizuri. Ushauri mwingine, Mheshimiwa Rais, vita juu ya madawa ya kulevya isiache, iendelee. Ile approach, ile namna, unajua unaweza kuwa na sababu nzuri ukatumia njia mbaya, utapata matokeo mabaya. A good objective with the wrong method, it will bring wrong results. Sasa hivi nia yake ilikuwa nzuri, lakini hapa katikati ameingiza mambo yake na shughuli zake binafsi kwa ajili ya wafanyabiashara wa kwake. Inaleta matokeo mabaya. Kwa hiyo vita juu ya madawa ya kulevya iendelee, lakini njia hii iliyotumiwa na mkuu wa mkoa ni wrong. Hebu waza kama alivyotutaja sisi wa Dar es Salaam, wakuu wa mikoa wote, mikoa 25, kila mtu kule mkoani ataje watu. Kila mtu kule mkoani ataje watu, watu wote wataje. Kwa kutajwa tu nani atabaki? Yaani chuki dhidi ya rais na serikali yake itakuwa kubwa kwa sababu ya watu wasiotumia walichopewa na Mungu vizuri. Kwa hiyo, na ndio maana nimesema mtu yeyote wa kwetu au wa kwangu, niongee na maaskofu wote wa makanisa yote, usiwe na chuki juu ya Mheshimiwa Rais kwa sababu ya jambo langu. Ni kwa sababu aliyefanya si Mheshimiwa Rais. Rais alipokuwa anasema na support madawa ya kulevya, hakuwa anamaanisha kwamba anza kuwatangaza watu na kuwaharibia majina. Ni akili zake tu huyu dogo. Kweli akili yake tu. Kuna mambo mengine huwezi kupewa na darasa. Kuna vitu vingine kwenye maisha elimu haiwezi kukupa, utapewa ukiwa na umri wa kutosha. Kuna mambo mengine utapewa kwa kusikiliza, lakini kuna mambo mengine Ni tatizo la mtu.